Magomeni Kagera, mtaa wa Mkoroshini. Takriban ni siku 3 mwili wake ukiwa ndani. Na tukio hilo limeweza kufahamika ama kupatikana kwa tukio hilo ni baada ya watu hawa wanaohusika na kuzoa taka kwenye nyumba tofauti tofauti za watu hapa jijini Dar es Salaam, ambapo walifika eneo hili na kuweza kukusanya taka na wakaweza kugundua hicho ambacho kimetokea. Tunaye hapa mmoja wa wahusika ambaye yeye atatueleza nini ambacho kilitokea, walifika saa ngapi na kuweza kugundulika kwa hichi ambacho kimetuleta hapa. Mimi naitwa Catherine Kahabi, asante. Karibu.
Sasa
Salama, pole na tukio hili.
tumepoa, tunamshukuru Mungu. Tumekuja huku, tumekuja kwa ajili ya kutoa huduma kwa wananchi huku.
Unaitwa nani kwanza?
Naitwa Rajabu.
Rajabu, kutokea kampuni gani?
TTM.
Okay.
Sasa tulivyokuja kuingia mtaa huu mida ya asubuhi kama saa 3 hivi.
Mida ya saa ngapi?
Unaona bwana. Sasa katika tulivyoingia huku kwenye kutoka sasa. Sasa wenye nyumba ile pale akasema acha tukatoe nini? Tukatoe taka. Umeona bwana. Sasa kutoa taka kufika kule ndani sasa nashangaa kuna harufu ambayo sio. Sasa alijua labda ni harufu labda ya taka na nini. Sasa katika kuingia kwenda kutoa taka sasa ndo akakutana na hiyo harufu ya mtu aliyekufa. Umeona bwana. Ila kwa nilivyosikia mimi hapa, maana sina uhakika na sikai mtaa huu. Umeona bwana, anasema alikufa tangia juzi, sijui Jumapili, kitu kama hicho. Nilivyosikia mimi. Umeona bwana. Sasa kwa leo tulivyokuja huko katika kutoa taka ndo akakuta ile tukio sasa.
Kwa hiyo uliingia wewe na wenzako ama na hizo taka zilikuwa kwenye viroba na mwili wa huyo marehemu ulikuwa umelala wapi au ulikuwa kwenye chumba ambacho kiko nje ama sehemu ya takataka?
Hapana, kwa sisi ambao tunaotoa hizi huduma mara nyingi sisi hatuingiagi ndani. Umeona bwana. Wahusika wenye majumba yao, wenye taka zao wanazitoa nje, sisi tunachukua tunapakia, tunaondoka zetu, lakini sisi haturuhusiwi kuingia kwenye nyumba ya mtu.
Kwa hiyo mlifika asubuhi.
Tulifika asubuhi.
Ya saa ngapi?
Asubuhi kama ya saa 3 kitu kama hicho.
Saa 3 asubuhi na mkagundulika kuwa kuna hicho kitu ama mwili huo.
Ndio tukasikia bwana kuna maiti ndani huko imelala ndani ya chumba. Umeona bwana. Yaani siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu gari ya taka inakuja kwenye kutoa taka ndio nagundua kwamba kuna mtu ndani. Ushaona bwana. Mmesikia harufu kama hivyo wanavyodai. Kwa nini msichunguze? Ushaona bwana. Ile harufu hakuna anayeipenda. Si unanielewa? Taka zinahifadhiwa sawa, lakini taka hazitoi harufu kama zile. Ushaona bwana. Inakuwaje msichunguze? Ina maana mnaoishi ndani pale mjijui?
Okay, asante sana. Mtazamaji wa Global TV anasema tukio hili limegundulika saa 3 asubuhi baada ya wao kufika na sasa hivi ni saa 6 mchana, bado tunasubiri jeshi la polisi liweze kufika. Lakini wakati huo huo tumejaribu kusogea na kuweza kujaribu kuzungumza na wanafamilia, lakini wamesema juza kile ambacho kinaendelea. Lakini kwa sasa tupate nafasi ya kuweza kumsikiliza pengine mwenyekiti wa mtaa huu, labda naye atueleze nini ambacho amekipata ama taarifa zozote alizonazo juu ya marehemu ama mwili huu ambao umekutwa leo na umegundulika baada ya gari la taka kuweza kufika hapa na kukusanya taka hizo. Kisha tukisubiri jeshi la polisi nao tuweze kujua kama kuna mambo yanayoendelea kuhusiana na vipimo, pengine mambo ya postmortem, lakini alikadhalika watu wa jiji nao wanaweza wakafika hapa, nao tutakupa nafasi ya kuweza kuwasikiliza. Kikubwa tu endelea kutufuatilia Global TV. Mtazamaji wa Global TV, kama nilivyokuambia, tunakukutanisha tena na mwenyekiti wa mtaa huu ili aweze kutuelezea kama kuna taarifa zozote alizozipata za awali kufuatia tukio hili, na tumebahatika kumpata mwenyekiti namba 4 wa mtaa huu wa Magomeni Kagera hapa, ambaye atatujuza pengine kama kuna taarifa zozote. Mama, pole kwa msiba.
Haya, asante.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Pili Mdidi, mwenyekiti wa zoni namba 4. Ya sasa hivi mjumbe wa nyumba kumi hakuna, kuna wajumbe 4. Sasa hivi mjumbe anaitwa mwenyekiti wa zoni. Taarifa za msiba tulizipata leo asubuhi saa 3 baada ya gari ya taka kuja. Kule nyuma akapita mkwe wake kwenda kusafisha kutoa taka, akakuta mjomba Rama kwamba amefariki.
Okay. Umesema mjomba Rama ni jina tu umeamua kumuita mjomba Rama ama mna mahusiano tofauti na cheo chako cha mwenyekiti wa mtaa huu?
Yule mi ni mjomba wangu wa karibu na jirani wangu wa karibu, shida zao ndio shida zetu wote kwa pamoja, ndio mtaa mmoja.
Okay. Wakati tunazungumza na yule kijana wa gari la taka ambao
Alikuwa haonekani, watu wakawa wanamtafuta kwa sababu ana kawaida moja, akishakunywa yeye huwa anaondoka, hata barabara anavuka, na ashai kugongwa na gari.
Akishakunywa tu huwa anavuka barabara anaenda huko kwa rafiki zake wengine kwenda kuwatembelea. Sasa baada ya hapo, kama juzi kati alianguka, wakampeleka hospitali Magomeni, wakaenda wakamtibia, wakamshona nyuzi kama 8 kichwani. Akawa sasa anaenda hapo kwenye kilabu cha Mama Chemchem kwenda kunywa. Na yeye ukimwambia kwamba hilo swala la chai na unatumia dozi usiende na hizo nyuzi zinatakiwa zitoke, anaanza kutukana na ana matusi sasa mjomba wangu.
Okay, tukiachana na hizo ama mapungufu hayo, inasemekana kwamba leo ni siku ya tatu na wewe mwenyewe umethibitisha hapa, na mwanzoni tulipofika hapo inaonyesha hiyo ni nyumba ya familia na ina wanafamilia wengi ambao wanaishi hapo. Imewezekanaje mpaka siku ya tatu baada ya gari la taka kufika ndo mwili ukagundulika? Na nyie mmesema mnamtafuta na aliumwa mkampeleka wote hospitali na akashonwa nyuzi hizo ambazo umesema ni nani. Pengine hakukuwa na hali yoyote ya kuingia kwenye chumba chake kumjulia hali kwa namna moja ama nyingine?
Kwa sababu pale kuna msichana ni mbinti tu, naye anafanya kazi Ubungo, ndio mwenye mjomba wake ndio anakaa naye. Sasa naye huwa anatoka alfajiri na anarudi pengine siku 3, siku 4 pengine asubuhi. Sasa nadhani tangu alivyoondoka hajawahi kumtafuta. Pale kuna msichana wa kazi.
Na wewe pia ni la undugu wa eneo hili, ulichukua hatua zozote na wewe kwenda kumjulia hali pengine ama kuzunguka kwa majirani?
Kazi yake mtoto wa dadake alienda hospitalini Magomeni, wakaenda Mwananyamala kumwangalia, watu wanasema huyu mtu kapitia hapa, kapitia hapa. Unajua kwa vote huyu mtu karudi.
Lakini kwenye hiyo nyumba inaonyesha kuna ndugu wengi wengi sana.
Ndugu sio wengi sana pale.
Wako kama wangapi?
Pale kuna ndugu mmoja na msichana tu mmoja.
Lakini sisi tumefika hapo tukaona kuna watu wengine wanasema wanaishi hapo wawili watatu.
Majibu wapangaji.
Ina maana wote pia hawakupata nafasi ya kumuona ama kumjulia hali kwa ndugu wote hao.
Nadhani najua tena sasa mimi kule mbali na mimi huku nyumbani.
Kuweza kujua tukio hili limetokeaje, lakini kama nilivyokujuza tukio hili limetokea mida ya saa 3, yani mwili kugundulika umegundulika asubuhi ya saa 3 na mpaka sasa hivi ni saa 6 na tunaendelea kusubiri jeshi la polisi liweze kufika na tuweze kuzungumza nao, pengine kuna vipimo ambavyo vinaenda kupimwa ama utaratibu unaoendelea kwa mamlaka walionayo jeshi la polisi. Mimi naitwa Catherine Kahabi nikiwa na Given Mashishanga pamoja na Kamonga, tukiwa tumeweka kambi hapa eneo hili ili tuende kutafuta nini ambacho kiko nyuma ya pazia. Kikubwa tu endelea kuwa na Global TV. Mtazamaji wa Global TV, tayari jeshi la polisi limekwisha fika eneo hili na kama unavyoona imebidi waangalie alternative nyingine ama namna nyingine ya kuweza kutoa mwili huo, kwani inasemekana umeharibika vibaya. Hivyo wanabomoa eneo hilo, wanatoa hayo mabati ili iweze kupatikana njia rahisi ya kuweza kupitisha mwili wa marehemu huyo ambaye amekutwa amekufa na mwili wake umegundulika baada ya gari la taka kuweza kufika eneo hili la Magomeni Kagera kwa ajili ya kuweza kukusanya takataka zinazotumika na wakazi wa eneo hili. Mimi naitwa Catherine Kahabi, na kuendelea kupata updates kama hizi, endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook na Instagram tunatumia Global Publishers, upande wa YouTube tunatumia Global TV Online na upande wa Twitter tunatumia Global Habari. Lakini kwenye website zetu mbili, ya kwanza ni www.globaltvonline.co.tz au www.globalpublishers.co.tz. Kama unavyoona gari la polisi hilo ama Defender ndivyo ambavyo linaingia tayari kwa ajili ya kuweza kuchukua mwili wa mwanaume huyo ama baba huyo ambaye amekutwa akiwa amekwisha kufa. Tukikuletea matangazo haya ya moja kwa moja kutokea eneo hili la Kagera, Magomeni Kagera. Mimi ni Catherine Kahabi nikiwa na Kamonga sambamba na Given Mashishanga ambao tangu asubuhi tumeweka timu yetu hapa, kambi hapa, ili kukuletea updates zinazoendelea kufuatia tukio hili. Lakini kama unavyoona tayari umeweza kumsikia mwenyekiti namba 4 wa mtaa huu ambaye amezungumzia kwa nafasi yake jinsi gani alivyozipata taarifa za baba huyo, lakini alikadhalika umeweza kumsikia mmoja wa wafanyakazi wa gari hilo la taka ambao Nao kwa nafasi yao wameweza kuzungumzia muda gani ambao waliweza kufika eneo hili kwa ajili ya kuweza kukusanya takataka na kisha kuweza kugundulika kwamba kuna mwanaume huyo ambaye amefariki, na inasemekana leo ni siku ya tatu mpaka mwili wake kugundulika. Eneo hili majirani, ndugu, jamaa na marafiki wa familia hii wamekusanyika hapa kushuhudia tukio hili la mpendwa wao akiweza kutolewa. Mpaka kufikia hapo, mtazamaji, hatuna la ziada sana, ingawa tumebakiza dakika chache hizi mbili kwa ajili ya kuweza kuacha ama kuonesha tukio hili, lakini ndivyo ambavyo tumeripoti kutokea eneo hili.